Mkurugenzi, Mungu akusimamie sana.
Asante sana, asante.
Kombozi Furniture nambari 1, bingwa misimu yote. Bwana ujue mwekezaji, waya wengi wanakimbilia huko Bukoba sijui nini, lakini umeweka kwenye mafenicha.
Naelewa.
Una akili wewe? Na ndugu zako wote wana akili, hamna hata chizi.
Asante sana.
Fanya sana ibada.
Hamna shida.
Una baya kama Nyamwiga ukifa ozi.
Amin.
Siku zote unaambiwa mganga Mungu mitishamba imani.
Asante sana.
Sasa nasikia uligombana na mganga wako.
Amin.
Na wewe ndio kusaidia. Unaona unapotoka na upepo, upepo wako, mji wako, wilaya yako, mkoa yako, Mkombozi Furniture.
Hamna shida. Amina.
Viongozi wote wanakusubiria wewe hapa.
Hamna shida.
Wewe uwape furniture wafurahi maofisini mwao.
Hamna shida. Hamna shida.
Jamani, asanteni sana. Mteja kwetu ni mfalme, ana thamani.
Hatua inayofuatia ni hatua ya mchezo wa mtoano kwenda kwenye group stage. Last season tulitolewa hapo na Al Hilal. Na Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amemleta Msudani mwingine El Merreikh. Pigwa Rwanda. Rwanda kuna mashabiki wengi sana wa Young Africans wako pale. Na kama club tunarudi sasa hivi chini kuangalia utaratibu mzuri wa kujaribu kuondoka na mashabiki wetu kwenda Rwanda. Kwa hiyo nikwambie ndugu yangu Nasibu, mchezo wa Yanga dhidi ya El Merreikh umeshikilia historia yetu. Hizi tano tano zilizotembea hapa tunataka tuzihamishie kwenye hatua hizo. Ni mchezo muhimu wa kila mwana Yanga na tunajua thamani ya huo mchezo kwenda kwenye group stage. Tuliwaambia mapema kabisa, target yetu namba 1 kwenye Champions League msimu huu ni kucheza hatua ya makundi. Na Mwenyezi Mungu ametuvusha hatua ya awali, tumekwenda hatua hii ya mtoano. Inshallah tutakutana tena hapa kusherehekea Young Africans ikifuzu hatua ya makundi. Tunasafiri kwenda Rwanda. Mmeanza kunitumia message nyingi. Nataka safari. Tutasafiri pamoja. Mechi ya mwisho itachezwa hapa. Kwa hiyo inshallah hapa patakuwa pana party kubwa hapa ya kuhakikisha Yanga tunavuka kwenda hatua ya makundi.